Leo ndio usiku ambao unakutana naye face to face, alafu swali lako, maoni yako yanasikika live kwenye radio na baadaye pia ataonekana kupitia Clouds TV. So nataka nimpe chance mtu yoyote, njoo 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 njoo, jitambulishe, alafu uliza swali lolote.
Bwana, mimi naitwa Mchoma 255. Kwa Darassa, ni msanii gani ambaye anakupa challenge kwenye game?
I think Darassa wa zamani na Darassa sasa hivi ndo kuna challenge kubwa. Darassa wa Sikati Tamaa na Darassa wa muziki na Too Much ndo vitu vinani challenge mpaka sasa hizi bado still watu wanataka Sikati Tamaa, lakini at the same damn time watu wanacheza muziki.
Umeridhika eh? Ai, poa. Wewe sogea tu hapa kama una swali.
Bwana, mimi naitwa Thabiti Mnyamani na nataka kumuuliza Darassa ana mpango gani kuhusiana na international artist kufanya nao collab na issue kama hizo.
Nafikiri mtu wa Kenya, sisi hapa ni international, au sio? Ai, si tunatosha pia, ndio maana anasema si tunatosha pia kufanya vitu. I think kitu cha msingi ni si kudedicate kwenye hard work, tuwe wakubwa kiasi cha kuhitajika kwenye kolabo kuliko tukiwa tunasubiri kufanya kolabo tu ili tuwe international. Tutakuwa weak sana kwa kusubiri hivyo. So mimi na njia tofauti kwenye hicho kidogo.
Ya, naitwa Glano. So nitaka kuuliza swali blaza.
Yeah. Yes.
Tumeona wasanii wengi sasa hivi wana project ya kuanzisha lebo yao na kusimamia wasanii wadogo nini na nini kuwatoa. Wewe una mpango gani labda na wasanii wadogo nini?
Basi nijua maswali yake niko personal kwa sababu amenifuata nyuma pale, amenielezea jinsi gani naweza kumsupport sana kuja kunikaanga hewani na awezaje kusupport wasanii wadogo. Thank you. Mimi na CMG bana. Nafikiri kama Mungu atanisaidia nikiweza kufikia malengo ambayo anayataka. Tuna mipango mizuri na ndugu zetu ambao wana vipaji na tunaamini kupitia wao. So Mungu atubariki kwanza. Hatuwezi kujenga nyumba mbili kwa wakati mmoja. Yeah.
Mimi naitwa David Felician. Najua Darassa ametokea Kiwalani. Na mazingira ya Kiwalani Darassa anayajua kwamba watu wanawaso sana kule.
Of course. Yes.
Je, una mpango gani na watu wa kule?
Yeah, for real.
Sababu najua watu wengi kuna vipaji vingi sana kule, lakini najua kupitia wewe, wewe ndio balozi wetu wa Kiwalani kule.
Sure.
Una mpango gani na watu wa kule? Hivyo tu.
Kwanza naweza kusema kwenye nyimbo yangu Tufafa Champion Boy nite Mbwana Samatta. Kwa wanangu wa Kiwalani wanajua kwa nini naweza kusema hivyo. Nimehaso, nimetoka kwenye hiyo mitaa, nimepambana. Kwanza nachowasaidia kuamini, mimi ni mmoja ambaye natoka kwenye hudi yao, lakini kujituma kwangu ndo kunanifanya saizi niko hapa. Na hauwezi kuokoa watu wote. Yesu mwenyewe alikuwa na watu 12, lakini watu kibao walimhitaji. So kwa mtu ambaye nitakuwa ndani ya uwezo wangu na mtu ambaye anaenda naye, mimi natoka Kiwalani lakini haimaanishi niko sawa na kila mwana Kiwalani. So kwa mtu ambaye nitakuwa ndani ya uwezo wangu lazima utamjua kupitia kwangu. Cha msingi ni washikaji zangu Kiwalani, tujue haya ni maisha ya watu, hizi ni kazi za watu. Kwa tunapokuja kwenye swala zima la muziki tuwe serious nalo sana. Mimi nafikiri tunaweza kufanya kitu. Mimi niko home sana.
Bwana, mimi ni Mkogoti kutoka pande za Musoma. Bwana Darassa, mimi napenda kuuliza. Ndio sana. Napenda kuuliza kwa nini ile goma mwanangu limetisha kuliko Too Much. Yaani uko mtaani hatuelewi ile mbaya yani. Mura wetu mangana maia yani nimekubali hii goma mjomba.
Bana, ameongea kwa feeling ya DJ Zero Kadata kule. Yeah. Hai, asanteni sana kwa support bana. Najaribu kumatch na nyinyi, yani naweka mziki wangu kwenu. Siweki mziki kwangu mimi ninachojisikia sana. So nafikiri ndio maana tunaweza kuelewana sana.
Yeah, mimi naitwa Chuji the Great kutoka Temeke. Darassa bwana, uko simple sana but complex in nature.
Au sio?
Nielewe blaza kile ninachokiongea. Sasa kitu kimoja nataka niulize kwamba una mpango gani kuvusha kutoka yani mziki wetu tutoe TZ tupeleke sasa kule nje tena.
Ndio tulichosema, ndio maana tuna flight dance. Ile ndege ambayo unaiona inaruka inakuonyesha kabisa yo tumeanza hapa na unajua, so tutaenda popote ambapo tunatakiwa kufika, au sio?
Bwana, mimi naitwa Romy Tez kutoka Kinondoni pale. Mimi nilikuwa nauliza Darassa, project ya muziki imefanya poa sana kwa muda mfupi, inamaanisha kwamba ipo mapema sana kuisha. Sasa una mpango gani na project nyingine? Unahisi itafanya poa?
Wewe unaogopa?
Eh?
Usiogope.
Basi haina noma mwanangu.
Haya.
Karibuni Coco Beach pale, mwenyewe nimo.